Karibu mpenzi mtazamaji wangu katika kipindi hiki tena kizuri na cha baraka. Mimi ni Pastor Jerome Andrew Yohana kutoka ENCC Rehoboth Center Mlandizi. Nafanya kazi chini ya Bishop Dr. Manase DM wa ENCC Tanzania na ENCC Mji wa Bwana. Nami ninapokukaribisha katika kipindi hiki cha Madhabahu ya Maombi, naomba tuanze kwa kumshukuru Mungu sasa ili tuendelee. Baba, twakushukuru kwa kila neema ambayo unaifanya juu ya maisha yetu siku baada ya siku. Hata katika fursa hii unaponikutanisha mimi na mtazamaji wangu huyu, mimi nikiwa upande huu wa studio na yeye akiwa mahala pale alipo ili kutazama na kusikiliza Hebron TV. Tupatie neema kukutana na wingu la utukufu wako siku hii ya leo. Utuhudumie sote kwa pamoja katika yote yaliyo sababu ya kutukutanisha. Ututendee katika yote yaliyo ajenda na sauti yako ambayo katika hiyo umekusudia unene na kuelekeza katikati ya maisha yetu. Mwisho wa yote, utukuzwe wewe, uinuliwe wewe, mwenye kuyaruhusu na kuyatenda haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji, leo hii niko hapa ili ninene nawe kama mara nyingine tena ambavyo nimewahi kunena kutokea katika madhabahu hii. Lakini kama ambavyo umekuwa na moyo wa unyenyekevu kusikiliza na kutazama watumishi kadha wa kadha ambao Bwana amewapatia neema ya kusimama ili kuhudumu mahali hapa, naamini ya kwamba hakuna chochote kilicho cha hasara wala kukijutia katika hayo, bali Mungu ameendelea kukupatia roho ya ufahamu na ya akili njema. Naomba tusome kutokea katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, na nisome mistari michache, mstari wa 17 hadi wa 19. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 17 na 19. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Mstari wa 18, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akawaambia watumishi wake, mchukueni kwa mama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokea katika mistari hii nataka niongee nawe ujumbe tunaoita ukombozi wa kichwa. Ukombozi wa kichwa ni kitu kilicho cha muhimu sana katika maisha ya watu. Kwa nini? Kichwa au mahala popote pa kichwa ndipo mahala pekee ambapo Mungu akaweka uwezo unaomsaidia mwanadamu au kiumbe chochote chenye uhai kuweza kuendesha maisha yake. Kichwa kikiwa vema, kila jambo litaenda vema, mambo yatapangwa, yatapangika, mambo yatatendeka, nayo yataenda vema.
Ukikutana na watu waliofanikiwa ni kwa sababu ya uwezo waliopewa au uwezo walio nao kwenye kichwa. Ukikuta watu hawajafanikiwa, wanaweza kuwa na bidii kubwa, wanaweza kuwa na mipango iliyo bora, lakini namna ya mikakati au kuiendea mipango hiyo kufikia katika utimilifu wake ndiko mahala palipo tatizo. Na kwa nini pawe na tatizo? Ni kwa sababu mara zote adui anaelewa ya kwamba ili mtu huyu asifikie hatima yake, kwingine kokote kunaweza kusiwe shida, kichwa chake. Kwa hiyo na adui anaelewa, ikiwa nimegusa kichwa hiki, ikiwa nimekipiga kichwa hiki, ikiwa nimesababisha chochote katika kichwa kikavuruga kichwa kile, kikachanganya kichwa kile, kikapiga giza kichwa kile, mtu huyu hawezi kwenda mahala popote. Tazama katika mistari hii tunasoma, huyu ni mtoto wa muujiza, mtoto aliyepatikana katika umri ambao wazazi wote wawili kwa namna ya kibiolojia, kwa namna ya kisayansi, haiwezekani kabisa mwanaume huyu au mwanamke huyu kuweza kupata mtoto. Lakini katika mazingira hayo neema ya Mungu ikaja juu yao wakapata mtoto. Na katika umri ambao mtoto huyu amefika umri, anaweza kwenda pale, anaweza kutumwa kwenda kwenye jambo lile, ndiyo wakati ambao mama alimpeleka kwa baba yake. Huku kulikuwa na watu wavunao, na baba na pamoja na watumishi wengine wakiwa wanaendelea kusimamia juu ya kazi ya kuvuna. Ghafla mtoto huyu akaanza kuugua, akaanza kulalamika, akaanza kuongelea tatizo lililompata, na tatizo hili lilikuwa katika kichwa chake. Akalia na kusema, kichwa changu, kichwa changu. Shambulio la adui halikwenda kwenye mguu, halikwenda kwenye mikono, halikwenda kwenye tumbo, likaenda kwenye kichwa. Watu wote ambao wamekutana na shambulio la uovu kwenye kichwa, kwenye vichwa vyao, ni aina ya watu ambao katika kila wakati walitamani kufanya vema, hawana uwezo tena wa kufanya vema. Katika kila wakati ambao walitazamia au walitarajia kutafakari na kufanya maamuzi yaliyo bora na yaliyo sahihi, hawakuweza kufanya hivyo tena. Kwa nini? Kwa sababu adui amefanya shambulio juu ya vichwa vyao, wakaondolewa ule uwezo uliokuwepo. Siku hiyo leo Bwana na alete ukombozi juu ya kichwa chako, uondoke katika fungu la wao waliofanywa kuwa mateka. Ni jambo lililothibitika nalo likawa wazi. Vita yoyote inayopiganwa mahala popote, wenye hekima wanapigana vita kwa hekima, kwa kuangalia nani ni kichwa katika jeshi hili, nani ni kichwa katika taifa hili. Tazama katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 15, ni kama unabii ambao Biblia inaufunua kwamba utakuja kutokea katika miaka mingi ijayo. Mwanamke huyu alikosea, mwanamke huyu akala tunda, mwanamke huyu alidanganywa na shetani, Mwanamke huyu akachukua tunda akapeleka na kwa mme wake, na kwa mabembelezo mwanaume naye akakubali, akala tunda lile. Tazama matokeo yaliyotokea Mungu anapomwadhibu mwanamke huyu, anapomwadhibu mwanamume huyu. Tazama adhabu anayoipeleka kwa nyoka. Adhabu ya nyoka inanena ya kwamba nyoka wewe, kichwa cha nyoka kitaponda kisigino cha uzao wa mwanamke, lakini uzao wa mwanamke utakiponda kichwa cha nyoka. Nyoka anapopondwa kichwa, habari yake imeisha. Mwanadamu anapopondwa katika kisigino chake, hapa bado kungali tumaini, maana kichwa kimekuwa katika hali ya salama. Kwa nini apondwe kichwa nyoka? Nyoka ni mfano wa shetani, hapasi kuendelea kuwepo, maana akiwepo maisha ya watu yameingia katika mateso. Hivi ndivyo ilivyotokea hata katika bustani ya Eden. Ajenda na mpango wa Mungu haukuwa mwanadamu apate tabu, apate shida, lakini kwa sababu ya nyoka aliyetokea katika bustani ya Eden, akaleta udanganyifu, akawaingiza wanadamu wote leo katika maisha ya matatizo. Lakini Mungu atukuzwe kwa Yesu Kristo kuzaliwa kama sauti ya unabii iliyonena katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, tumepewa uwezo wa kuponda kila kichwa cha nyoka na joka, na wala asiwe na uwezo tena juu ya yale yote yaliyo hatima ya maisha yetu njema ambayo mbingu zimekusudia juu yetu. Hivi ndivyo ninenavyo kwako wewe unayenitazama majira haya. Ingawa moyo wa mwanadamu umejawa hila, shauri la Bwana litatimizwa juu yako. Ingawa adui amekusudia mabaya kukuchanganya kichwa chako katika tatizo lile, katika jambo lile, kukawako na mashambulio kadha wa kadha yaliyopelekea kukuchanganya. Leo hii tokea katika madhabahu hii ya Hebron TV, kwa neema niliyo nayo niko hapa ili kuliitia jina la Bwana na kuleta ukombozi juu ya kichwa chako, ili maisha yako yalete matokeo yaliyokusudiwa. Biblia inanena habari ya mtu mashuhuri katika ulimwengu wa maandiko, naye anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa na agano na mbingu, alikuwa na agano na Mungu. Samsoni alipewa neema, Samsoni alipewa kibali, Samsoni alipewa uwezo ambao hapakuwa na mwanadamu mwingine yeyote katika ulimwengu wa wakati ule aliyekuwa na uwezo huo. Samsoni alikuwa na agano la yeye kuwa mtakatifu, maana alizaliwa ili awe mnadhiri wa Mungu. Na haya yote yaliwekwa juu ya kichwa chake. Biblia inathibitisha katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa 19 hata wa 20. Samsoni alipewa nguvu na Mungu, nguvu zilikuwa juu ya maisha yake. Samsoni alipewa uwezo juu ya kichwa chake kupitia nywele. Bwana aliwekeza nguvu maradufu juu ya Samson, akitarajia hakutakuwa na kiwembe kitakachopita juu ya uso, juu ya kichwa chake. Hakutakuwa na mikono yake itakayogusa chochote kilicho najisi kama mizoga.
Wala hapatakuwa na yeyote atakayechafua na kuharibu maisha yake ya utakatifu ili kumwondoa katika agano ambalo Mungu ameweka na Samson. Lakini unaelewa vema ya kwamba mwanamke aliyemwoa ndiye aliyekuwa sababu, na Wafilisti wakapata nafasi kupitia mwanamke yule Delila, akambembeleza Samsoni. Na Samsoni alipotoa siri ya nguvu alizo nazo, agano alilonalo na Mungu, walipoondoa nywele katika kichwa chake, nguvu za Samsoni zikaondoka. Hii inamaanisha nini? Samsoni mara hii alichukuliwa mateka katika ulimwengu wa roho na mateka katika ulimwengu wa damu na nyama. Hii inamaanisha nini? Samsoni mara hii ameshambuliwa kichwa chake, wala hakuwa na ule uwezo wa mwanzo tena, wala hakuwa na ule ufahamu aliyokuwa nao mwanzo tena. Kwa hiyo adui na watesi walimkaribia, nao wakamtendea yote yaliyo ya madhara, kwa sababu walikifanya kichwa chake kuwa mateka. Watu wote ambao wamefanyiwa vitendo vya uovu katika madhabahu za uovu ni wameshughulika na kichwa chako, na kutokea katika kichwa chako umekosa na umepoteza mwelekeo kabisa wa maisha yako. Mara moja nilikutana na mtu katika meza ya ushauri. Huyu ni mwanamke aliyeenda kwa watu waliowapatia majina kama mafundi, lakini katika uhalisia hawakuwa mafundi, ni waganga wa kienyeji. Mwanamke huyu akaenda ili kupata msaada kupitia waganga ili mme wake ampende zaidi, ili mme wake chochote atakachomwambia apate kumsikiliza na kumtii. Huyu mwanamke akaeleza, mganga akamwambia akamletee kichwa cha kondoo, na kichwa kile cha kondoo kilipoletwa na mwanamke huyu, kile kichwa cha kondoo ndicho kikanenwa au kikasimama kama kichwa cha mme wa mwanamke huyu. Mwanamke huyu alielekezwa maneno. Mwanamke huyu alisema pamoja na mganga maneno akiwa ameshika kichwa cha kondoo kana kwamba ndiyo kichwa cha mme wake. Akanena kama kondoo alivyo mpole, kama kondoo alivyokubali kila ambacho amekutana nacho, hivyo ndivyo ambavyo mume wangu kila nitakachokwambia utakubali tu. Akakamata kichwa cha kondoo, naye akanena maneno anayoyataka yatokee kwa mume wake. Katika kipindi cha muda mchache ni kama alifanikiwa. Kila alichomwambia mume wake, mwanamume alikubali, hata katika yale ambayo yalihatarisha ndoa yao, lakini mwanamume alikubali. Lakini kwa ghafla akaanza kugundua ya kwamba ufahamu wa mwanaume huyu umeharibika katika kiwango ambacho sio huyu mwanamke tu anayoyanena ndiyo yanayokubaliwa. Hata akikutana na mtu mwingine akamweleza jambo ambalo jambo hili pengine ni hatari katika maisha ya kazi, lingeharibu kazi yake, na yeye alikubali, na alipofanya baadaye lilikuja kumgharimu. Alipomweleza mke wake, mwanamke aligundua, akajua hapana, hapa kuna tatizo. Akatafuta msaada badala ya kwa waganga, kwa watumishi wa Mungu. Ndivyo alivyokuja mezani pangu, nami katika kumsikiliza na kumwelewa nilimshauri na nikaomba naye, kisha nikamwambia amweleze mume wake waje pamoja ili nizungumze nao.
Naye alipoondoka akarudi mara nyingine na mume wake, nikazungumza nao, nikaomba nao, na kutokea katika maombi yale, Mungu wa mbingu atukuzwe, ya kwamba kichwa cha mwanaume huyu kikafunguliwa, akarejea kuwa mwanaume aliye bora, ambaye alikuwa sababu ya kuiongoza na kuisimamia familia yake vema. Mara zote ujue kichwa chako kikishindwa kufanya vema, na hapo nyuma ulikuwa umefanya vema, basi tambua ya kwamba umefanyika kuwa mateka. Mambo gani yanayomtokea mtu aliyefanywa mateka wa kichwa? Jambo la kwanza, mtu huyu ni pale unapojikuta aidha katika ulimwengu wa ndoto, unaota unaogeshwa, au unaota unakunywa maji au unanyweshwa maji na watu ambao wewe mwenyewe huwatambui. Hiyo inaashiria ya kwamba maisha yako yamefanywa kuwa mateka, na hasa kuanzia katika kichwa chako. Jambo la pili, utamtambuaje mtu huyu amefanywa kuwa mateka katika kichwa chake? Ni pale unapopenda kuwekewa mikono. Mara nyingine hii ni katika ulimwengu wa maombi, unapenda kuwekewa mikono, kila unapoombewa uwekewe mikono. Niliwahi kunena kwa namna ya kuitambua jamii moja ambayo katika ulimwengu wa huduma niliwahi kuwa mchungaji maeneo fulani. Jamii hii ukitaka kuwaombea ni lazima ushike mkono, ushike kichwa chake, weke mkono juu ya kichwa chake. Usipoweka mkono, kama mtakuwa wahubiri wawili ama watatu, atatoka kwako aende kwa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu anachoamini ni kuwekewa mkono. Ni sahihi kabisa, ni jambo la kibiblia. Yesu anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini si kila anayeitwa mtumishi wa Mungu unaweza ukampatia dhamana ya kuweka mkono juu ya kichwa chako. Andiko ndiyo limesema, lakini lazima uwe umejiridhisha ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ndio huyu ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Moja ya kesi niliwahi kukutana nayo nikaishughulikia, ni aina ya mtu aliyepata tatizo la uvamizi katika kichwa chake pale alipowekewa mkono na mtu aliyeamini ya kwamba ni mtumishi wa Mungu ili amwombee. Lakini baada ya mkono ule na maombi yale, maisha ya huyu mtu yakabadilika. Amekuwa akiota ndoto mbaya kila wakati, amekuwa akimwota huyu mtumishi, mara nyingine yuko naye katika mazingira ambayo yasiyo sahihi, ambayo yeye hakutamani, lakini pia hakufikiri kama inaweza kuwa hivyo. Tatizo linaanzia wapi? Mateka wa kichwa chake. Jambo la tatu, utajuaje mtu huyu amefanywa kuwa mateka katika kichwa chake? Ni pale unapojikuta ya kwamba aidha umechanjwa chale kwenye kichwa, maeneo ya kichwa chako, au mahala pengine popote katika mwili. Hii ni ishara ya kwamba adui amekuchukua na kukufanya kuwa mateka, ili wakati wowote atakapokuhitaji kwa jambo lolote, wewe ni mawindo yake na atakupata wakati wowote. Ndiyo maana mara zote ukiwa umelala, umeamka, unajikuta una alama alama kama chale, una alama alama ambazo hauelewi kwamba zimetokea wapi. Tafuta haraka msaada wa watumishi wa Mungu wa kweli, Watakao kusaidia kukuongoza maombi yatakao kuondoa wewe kuwa mateka wa kazi za ufalme wa giza, wewe kuwa mateka wa kazi za uchawi na uganga, wewe kuwa mateka wa namna yoyote ile ya madhabahu ya uovu ambao watakutumia wewe na wao kupata maslahi au matokeo ya mambo wanayoyataka. Jambo la nne, utamtambuaje mtu aliyefanywa kuwa mateka? Ni pale nywele zako au nywele za mtu huyu zinapotolewa, yani kunyolewa eiza zote, na mara nyingine kunyolewa sehemu ya kichwa chako. Ziko mila na desturi za watu zimewaingiza katika maagano ya kuwafanya kuwa aina ya watu ambao hawawezi wakafanikiwa, hawawezi wakawa watu bora, hawawezi kufikiri na kuamua mambo kwa kiwango cha ubora. Ukitazama msingi wa yale yanayowapata ni kutokea katika madhabahu za uovu, mara nyingine ni kutokea katika misingi ya mila na jadi za watu. Tazama kama aina ya watu ambao mtoto anapozaliwa ili atolewe ndani lazima anyolewe nywele zote. Kwa nini anyolewe nywele zote? Kwani asiponyolewa kuwa upala hawezi kutolewa, asiponyolewa na kuacha kuwa na kipala hawezi kuishi huyu mtoto. Lakini ukifuatilia msingi wa jambo hili linakoanzia, watu hawa wameweka agano la ukoo huu, agano la familia hii, agano la jamii hii. Na tazama mara nyingine aina ya watu ambao wakipata msiba katika familia yao, wale ndugu wote walio wa karibu wa familia hiyo ambao wamepoteza ndugu, siku ile ambayo wanasema wanamaliza msiba, kuna watu wanaoitwa watani, wanawaogesha maji yale ambayo yalitumika kumwoshea yule marehemu, na mara nyingine wanakata sehemu ya sanda ya yule marehemu, na hii wanawafunga kwenye mikono yao ili kuonyesha ya kwamba hawa ndio wahusika na wanafamilia wa karibu kabisa wa familia hii na waliopatwa na msiba huu. Hii ni kuashiria ya kwamba unaingizwa kwenye agano ambalo litakuletea madhara ya kuchanganya maisha yako na ufahamu wako, hata kama haitakuwa imedhihirika wazi katika majira ya sasa, itadhihirika katika kipindi kijacho. Ondoka katika fungamano, ondoka katika agano, ondoka katika kongwa lolote lile ulilofungiwa, ambalo kwa ajili ya hilo kichwa chako kimechanganywa na kufanywa kuwa mtu usiyefikiri na kuamua vema. Jambo la tano na la mwisho kwa siku hii ya leo, unaweza ukamjuaje mtu aliyefanywa mateka wa kichwa chake? Ni pale unapojikuta au unapomkuta mtu huyu anapenda vitu vile ambavyo vinafunika kichwa chake au uso wake, kama vile vilemba na kadhalika. Natamani Mungu akupe neema ya kunielewa vema. Haimaanishi kufunga kilemba ni dhambi, hapana, lakini kuna namna ambayo adui anaweza akakuchukua mateka kwa namna ambayo tangia zamani wewe sio mpenzi wa vilemba, wewe sio mpenzi wa kuwa aina ya mtu unayependa kujifunika funika kwenye kichwa chako, Lakini ghafla inaweza kuanzia katika ulimwengu wa ndoto. Unaota umejifunika mtandio, unaota umevaa kapelo ile, unaota umevaa aina fulani ya kofia, na hivi vyote vinaashiria kufunika. Na wewe kutokea katika ulimwengu wa ndoto, jambo hilo unaenda kulitenda katika ulimwengu wa damu na nyama. Kumbe katika ulimwengu wa roho ilikuwa inaashiria yale yanayoendelea ya katika ulimwengu wa roho, kufunika kichwa chako ili kisiweze kuwa na uwezo wa kuelewa na kupambanua mambo katika kiwango kilichokusudiwa. Ilitokea katika majira fulani, moja ya mabinti aliyekuwa akifanya vizuri katika masomo, na siku moja ikatokea rafiki yake aliyemheshimu na kumpenda, na wakiwa wanajisomea wenyewe baada ya kurudi shule, akajikuta kama masihala, akaja na kanga akamfunika kichwa chake, nawe anasema, bwana, mimi sitaki, kwa nini unanifunika? Wanacheka. Na ghafla kutokea siku ile hakuwa na uelewa tena darasani kama ilivyokuwa mwanzo. Naongea nini? Kuna mambo ambayo adui anayafanya kimkakati na amefanya kimkakati juu ya maisha yako, na hayo yamekusudia kukufanya wewe kuwa mateka kutokea katika kichwa chako, kwa kuwa anajua kichwa hiki kikiachwa vema, kiendelee kufikiri vema, kiendelee kuamua vema, kitaleta matokeo yatakayoshangaza katika ulimwengu huu. Bwana na akupatie neema kutokea katika madhabahu hii ya maombi siku hii ya leo, na kwa mafuta yale ambayo Bwana amempaka baba yangu wa kiroho Bishop Dr. Manase DM, na mafuta hayo yakaachiliwa juu yangu. Ukombozi wa kichwa chako na uwe juu yako siku hii ya leo. Maisha yako yaletwe mahala ambapo mbingu zilikusudia uwe. Nami niko tayari kuomba nawe kwa maombi yatakayokuondoa wewe kuwa mateka. Niko tayari kuomba maombi bila ya kujali ya kwamba haya maisha uliyaishi kwa kipindi gani. Mungu hachelewi wala hawahi. Hii ndiyo siku iliyokusudiwa kwa ajili yako ili kupata ukombozi wa kichwa chako utakaopelekea maisha yako yaletwe katika mdhihirisho wa yale yote yaliyo mapenzi na makusudi ya Mungu. Ikiwa bado hujampa Yesu Kristo maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi, hapa ndipo mahala pa kuanzia. Ikiwa uko na moyo wa unyenyekevu na unasema, nimekusikia mtumishi wa Bwana, nami nataka kufanya mahusiano yangu na Mungu upya kutokea siku hii ya leo, ili ukombozi wa kichwa uje juu yangu, nami niwe mtu nitakaye kuwa sababu ya kuleta tofauti kwa maisha ya wengi katika ulimwengu huu. Funika macho yako na unifuatishe maombi haya. Omba nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakataa kila kinachoitwa kazi za shetani. Nachagua Yesu wa wokovu siku hii ya leo, aingie ndani yangu, aweke makao, anibadilishe mimi kutoka katika maisha ya dhambi ili niishi maisha ya utakatifu. Kuanzia siku hii ya leo, naamini na kuokoka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ikiwa umeomba maombi haya pamoja nami, wewe umeokoka. Na hivyo tafuta kanisa la watu wanaohubiri wokovu, wende ujitambulishe umeokoka kutokea kipindi cha madhabahu ya maombi Hebron TV, na wakupokee wakusaidie.
Ikiwa uko Dar es Salaam, hakikisha ya kwamba unafika ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Musuguri, mahali ambapo mabaya hayaruhusiwi. Hapa utafika na uendelee kupata huduma. Na ikiwa uko maeneo ya Mlandizi Kibaha, hapo ndipo ninapotokea na kufanya kazi ya Mungu chini ya ubaba wa Bishop Dr. Manase DM. Karibu. Napatikana Mlandizi, jirani na Mlandizi Garden. Kanisa letu linaitwa ENCC Rehoboth Center. Hapo ukija kila Jumatano, nguvu katika neno, Jumatano ibada ya ukombozi saa 10:30 mpaka saa 12:30 jioni, na kila Jumapili majira ya saa 2:30 nguvu katika neno, na baadaye saa 4 ibada kuu. Karibu, ukitutembelea Mungu atakuhudumia zaidi kwa ile neema iliyo juu yangu. Niko tayari sasa kuomba kwa ajili ya kila mmoja wetu. Weka mikono yako kifuani pako kuwa ishara ya makubaliano ili niombe nawe. Nami natamani niombe maombi ya kwanza yatakayo kusaidia wewe kuomba pamoja nami, si kama mtu unayemkiri Kristo, lakini tukubaliane katika maombi haya ya ukombozi wa kichwa. Omba ukinifuatisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba kutokea siku hii ya leo na kwa neema uliyoiachilia juu ya mtumishi wako, mimi naondoka kuwa mateka. Nakataa kwa namna yoyote kuwa mateka wa kichwa changu. Kukiwako mshale wowote, kukiwako shambulio lolote lililoanzia katika madhabahu ya uovu, likashambulia kichwa changu, likafunika kichwa changu, likatawanya uwezo wangu wa kichwa changu, leo hii kwa damu ya mwana-kondoo naondoka kuwa mateka, ikiwa ni madhabahu ya uovu ikaweka agano nami ya kwamba ni mateka wao, wakati wowote, majira yoyote, watanichukua kwenda kokote. Leo hii nakataa katika jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana Mungu mwenye nguvu, yeye akomboae na kuinua, naondoka kuwa mateka wa uovu katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilicho mshale wa uovu kilichonishambulia na kunifanya mateka, leo hii kwa damu ya mwana kondoo naondoka kuwa mateka katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na itendeke juu yangu hata hivi leo. Weka mkono wako mmoja juu ya kichwa chako sasa ninapokuwa tayari kukuombea. Baba, ni asante kwa hii neema uliyoiachilia juu yangu. Nimenena yale yote ambayo umenipatia neema kuyanena, nami nimenena kutokea katika neema ya Roho wa Bwana juu yangu, nawe umenipa ninene juu ya ukombozi wa kichwa. Nami natambua ya kwamba ulipomuumba mwanadamu ukaweka uwezo juu ya mwanadamu, na uwezo huu juu ya kichwa chake.
Ili aweze kupangilia mambo, ili aweze kuyaamua mambo, ili aweze kuweka mikakati, ili aweze kuweka namna ya ufuatiliaji, ili mambo yale yaliyokusudiwa juu ya maisha yake, yaliyokusudiwa juu ya familia yake, yaliyokusudiwa juu ya kazi yake, yaliyokusudiwa juu ya masomo yake, yaliyokusudiwa juu ya ndoa na familia yapate kutimilizwa, yaliyokusudiwa juu ya huduma na maisha ya kiroho yapate kutimilizwa. Naye adui akiona kutokea mbali katika ulimwengu wa roho na kuiona hatima ya mtazamaji wangu huyu ya kwamba imekusudiwa kuwa ni hatima njema, amefanya vita na kichwa cha mtazamaji huyu kama adui alivyofanya vita na mtoto yule, akashambulia kichwa cha mtoto hata akalia, kichwa changu, kichwa changu. Leo hii wewe uliyeleta wokovu na ukombozi na uhai na uzima kwa mtoto yule, nimenena neno la uzima katika madhabahu hii majira haya. Bwana, lithibitishe neno lako kwa ukombozi wa kichwa cha mtazamaji yule, yeye aliyefungwa na agano la familia yao, akombolewe kwa damu ya mwana-kondoo, akombolewe kwa damu ya mwana-kondoo, aondolewe katika fungamano lile na kongwa alilofungiwa, na livunjwe tangu siku hiyo leo, na litawanywe tokea katika madhabahu hii siku hiyo leo. Kila kongwa livunjwe, litawanywe, livunjwe, litawanywe. Mwanaume huyu, mwanamke huyu, kijana huyu, mzee huyu akombolewe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ikiwa mwanzo wa tatizo lile ni kwa sababu alifunikwa na mtu aliye ndugu, aliye rafiki, aliye jamaa, au kwa kuwekewa mkono na wao aliyodhani ya kwamba ni watumishi wa Mungu, aliyodhani ya kwamba ni watu watakao mletea msaada wenye kutatua tatizo, nao wakawa sababu ya ongezeko la tatizo katika maisha ya mtazamaji huyo. Kwa mafuta yale ulionipaka tokea katika madhabahu hii, Bwana, kila kifungo juu ya mtazamaji huyu kivunjwe, kivunjwe katika jina la Yesu. Ndiyo minyololo yoyote ya kazi za uovu juu ya maisha yake leo hii, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu wa msalaba, minyololo ile ikatwe katika jina la Yesu, ikatwe. Madhabahu zile zilizozalisha yale yote yaliyo sababu ya mabaya juu ya maisha ya mteule huyu, madhabahu hizi zivunjwe, zivunjwe, ziteketezwe, zikamate moto, zitawanywe. Bwana, achilia madhabahu hii yenye nguvu kutokea katika mbingu, iachilie wokovu na ukombozi juu ya maisha ya mtazamaji wangu huyu. Kutokea katika siku hiyo leo, maisha yako yatengwe na kila kinachoitwa giza, yatengwe na kila kinachoitwa kuchanganyikiwa, yatengwe na kila kinachoitwa umateka wa kichwa chako, katika jina la weza la Yesu Kristo. Iwe imetendeka hivi juu yako. Amen. Mungu wa mbinguni na akubariki sana. Unaweza kuwasiliana nami kwa msaada zaidi wa ushauri au maombezi zaidi kwa kutupigia namba za simu zifuatazo ili kupata msaada zaidi. Utatupigia kupitia 0712 0712 80 19 38. Namba nyingine ni 06 06 20 619 870, 0620 619 870. Namba nyingine ni 0746 0746 768 850, 0746 768 850. Kwa namba hizo tupigie, utatupata, tutakushauri na tutakuombea. Kumbuka napatikana Mlandizi ENCC Rehoboth Center, jirani na Mlandizi Garden. Hadi wakati mwingine, wema wa Bwana na udumu kuwa juu yako.